Laini tu.
Unapakwa mafuta bwana.
Utakuwa anavaa hiyo sasa.
Wazamini Stanley na gazeti la mwaka 1872 tarehe tofauti tofauti.
Ushakuwa na mazile za kuchapa.
Hili au walitoa kutoka
Photocopy ile original International Museum Dar es Salaam. Huyo Livingstone hakuwa na gari, alikuwa anatembea kwa kutumia punda. Alipotoka hapa kwenda Zambia, mle njiani punda wake alikufa na yeye akawa ameugua. Hivyo wale wasaidizi wake baada ya kuugua akiwa njiani wakaanza kumbeba. Alipozidiwa na ugonjwa kumbeba ikashindikana, wamembeba begani huyu hapa hivi.
Ndio huyo amelala hapo. Ndio huku juu.
Alipozidiwa na ugonjwa kumbeba ikashindikana,
hapo anavuka kwenye maji.
Wakatengeneza machela. Ndio huyu wanamshusha kwenye machela, wanamuingiza kwenye kibanda hiki ambamo alifia. Chuma na Susi wale wasaidizi wake ndio hao, alikuwa anawalipa $1.50 na nusu, shilingi 7 kwa miaka hiyo,
$1 kwa siku au kwa mwezi,
kwa mwezi. Hivi vyeti vya kujikomboa kutoka utumwani. Mtumwa akikombolewa kutoka utumwani anapata cheti kama hiyo na yuko huru.
unamlipia pesa.
Hata wamishonari pale Bagamoyo walikuwa wanaulipia kiasi cha pesa ambazo wangeuzwa kule, alafu wanaanza kuwafundisha mambo ya dini. Baadaye wanawaachia, mwenye kutaka kurudi anarudi, mwenye kutaka kukaa pale anakaa. Huyu governor anafungua jengo hili baada ya kufanyiwa marekebisho mwaka 1957. Huyo ndio huyo hapa. Huyu alikuwa PC, huyu alikuwa mfanyakazi wa jengo hili miaka ile. Huyo Tiptipu Mwarabu. Hivi vyeti vya kodi. Kila mwanaume mwenye umri wa miaka 18 alikuwa anatakiwa alipe shilingi 6 kwa mwaka. Ila watu walikuwa wanakimbilia milimani kuipata hiyo shilingi 6.
Ilikuwa kazi.
Ili jengo original kabla hajafanyiwa marekebisho lilikuwa tembe limekandikwa udongo kule juu. Sasa hivi kuna bati. Kulikuwa na mnara ulikuwa pale mbele umezungushwa minyororo. Huu mnara ulibomoka, wakachukua maandishi haya ndio yamebandikwa kwenye ukuta pale nje.
Okay.
Hii walikuwa wanafungwa watumwa mguu mguu hapa, za miguu mguu mguu, hapa katikati panakuwa na mnyororo kwa ajili ya
Pingu hizo.
Piga hatua.
hapo juu ramani ya jengo hili, baadaye tutazungukia.
Hii minyororo ni asili kabisa au ya kutengeneza?
Samahani.
Imefananishwa.
Hii ni imetengenezwa sasa hivi au nilikuwa wakati huo?
Hii ile walitengeneza kwa mfano, ile original waliiba. Kuna majambazi walikuja hapa
Ah. Masi ilikuwa ya dhahabu, ya shaba ile.
Ilikuwa ya chuma.
Ya chuma mizito.
ya chuma, labda original tutaiona huko tunakuendelea ya shingo.
Kabisa.
Baadaye
Sawa.
alikuwa anatumia Mwarabu kwa ajili ya kuwaua wale watumwa wanaochoka njiani.
Hii ni original.
Ilikuwa
Hii chuma chenyewe ni original. Anapiga na kule kwa baba.
wamebadilisha mpini. Wamebadilisha mpini.
Anampiga kichwani au anapiga wapi?
Kama hivi hapa.
Ni kichwani anapiga.
Unakandamizwa vipi hapa?
Kwa mtumwa ambaye ni mkorofi au
Ukichoka njiani, kama umechoka.
Choka.
kwa anapigwa anakufa kabisa.
Wengine waendelee.
Tawasumbua.
Kwa nini asimwachie tu huru afe peke yake?
Sina mwenyewe hata sana mimi nimechoka. Shoka walikuwa wanatumia wenyeji wa hapa. Sasa wanajeshi walikuja kuazima kwenye sikukuu ya mashujaa, wakaenda wakaipaka rangi inaonekana kama imetengenezwa jana.
Ndio.
Kwani hiyo yatoka wakati huo
Hii ramani ya Nyasa imechorwa na Livingstone. Hii walikuwa wanatumia wakishapiga hapa kufungua ule mnyororo haiwezekani tena, inabidi wakate hii wakuchomoe kwenye
Hebu rudia tena kidogo samani.
hii. Baada ya kupigwa hapa, si unakuwa umefungwa mnyororo hapa, sasa itakuwa tabu tena
na umeungana na wenzio,
Wanakata kichwa ili wakuchomoe kwenye shingo.
kufungua hivi, na wanakata wachomoe kwenye mnyororo.
Nayo ni original
Wanakata na hiyo
au imetengenezwa
Hii yenyewe
yenyewe. Hiyo shoka bado hiyo.
unakata shingo imetolewa.
hii shoka ya wenyeji tu walikuwa wanatumia kwa shughuli zao, ila wanajeshi wao unakuja kuazima vitu vya kale kwenda kufanya shughuli zao kwenye sikukuu ya mashujaa.
ya kale?
Sasa walienda kuipaka rangi inaonekana kama imetengenezwa juu.
Sawa.
Bata maji sasa walikuwa na paka paka rangi humo, wamelibomoa. Haya maandishi ya Stanley
Stanley kabisa.
Ya mwaka 1877 protocol.
Okay.
Jengo hili gavana kakaa, padri anasoma misa ya ufunguzi. Gavana huyo hapa anafungua mwaka wa 57. Haya maandishi ya Livingstone protocol.
1900 au
900 ndio alikuja kufungua baada ya kufanya kukarabati kule juu.
Yaani wewe sasa 57 kabla ya uhuru.
Yamechorwa na Livingstone. Hapa Ujiji Kigoma nilipotoka kile kipande cha mwembe ndio wamejenga kumbukumbu kama hii. Na haya maandishi wanaosoma hawa ndio yale pale.
Kile kipande cha mwembe.
Friji
kama mfano.
Kuwepo hapo waliondoka nao Wajerumani. Ila serikali imeshaurudisha huko National Museum Dar es Salaam, kile utaukuta. Serikali imeshaurudisha.
Hizi zilikuwa ni nini?
Hii. Hii si nani chuma hii imekuja kufungiwa huko. Hii chuma imekuja kufungiwa huko.
Hii hata mwezi hapo.
No, walikuja wakataka wakapiga mawe hapa ikashindikana. Ndio wakafyatua risasi, walinzi wakasambaa, ndio wakachoma wakatupia wakavunja.
Walikuwa wanaiba kitu.
Waliiba makopole, majabia, walinzi walikuwa wakati wote walikuwa wanadharau kwamba haya makorokoro naye atakuja kuiba haya.
Okay.
Sasa hivi ndio
Hii ndio original hiyo. Fahamu? Ndio original hapo. Hizo za nani za kuwasha kwa.
Naomba mmulikie vizuri muone.
Na mwingine anaingia.
Ah, na wewe njoo ingia hapo.
Ngoja na mimi niingie.
Alafu tuziwashe pale.
Angalia tutatembeaje.
Ah, tunakaa hivi.
Weka nyororo.
Kaa hivi. Napigwa nyororo.
Hii inakuja inabana, kuna kitu unabana hapa.
Wanabana kufuli.
Na hapa unabana. Tunaondoka.
Sasa unasikia? Sasa msiondoe, ngoja tumuombe Mungu ili sasa unapoondoa iondoke kabisa na rohoni.
Ngoja kang'ang'ania labda.
Rohoni. Tuseme wote Mungu Baba, tunakushukuru kwa kuwa leo ni wewe mwenyewe uliyekuja mahali hapa, hata haya maelezo ni wewe mwenyewe unayetupa Baba yetu na Mungu wetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya hizi minyororo na hizi nira za utumwa ambazo walikuwa wanavalishwa shingoni kwa maana ya sisi, lakini leo Baba yetu na Mungu wetu, hii minyororo yote inapoondolewa sasa hivi, minyororo ya utumwa rohoni, minyororo ya utumwa kwenye nafsi, kila mahali inavunjwa zote kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Sasa ngoja niondoe mimi sasa.
Hiyo nimekuwekea damu ya Mungu ya
Ngoja niondoe mimi sasa.
Kwa damu ya Mungu ya msamaha.
Kwenye utumwa. Haya, mzee, kuanzia leo uko huru.
Kuanzia leo uko huru.
Umefunguliwa kwa damu ya msamaha. Yes, damu ya msamaha ndio hiyo hapo. Damu ya msamaha. Na damu ya msamaha inafuta kila namna utumwa wote kwa damu ya msamaha. Na haya aliokuwa anachinjiwa hapa.
Na hii miti ni original ye.
Original ni ile kule.
Original hii hapa. Original iko wapi?
Ngoja.
Haya mambo makubwa haya. Mungu amefanya kuwa madogo.
Kabla ya hii vyuma kuenea walikuwa wanatumia hii.
Hiyo ni original. Hiyo.
Ya sasa hivi tu.
Ya sasa hivi ni hiyo.
Hii ilikuwepo hii.
Na mwingine anaingia huko.
Inafungwa na hii kamba.
Huu mpingo.
Mpingo.
Mpingo ndio mpingo.
Ndio.
Huu mpingo.
Na mwingine anaingia huko.
Hebu
Hiyo ilikuwa
ilikuwa hivi.
Kule mbele yako nafunga kamba. Na mimi huku nyuma yangu nafunga kamba.
Na hapa kamba.
Na kamzigo kanaweka.
Mzigo unakaa? Wakula.
Sema Mungu Baba, hata hizi Nira za asili nazo pia zinavunjwa vunjwa mbele na mbele kwa damu ya msamaha.
Hata hizi nira.
Imekuwa.
Uli wa nira yote.
Navua kanisa na ubaki.
Huyo John baada ya kujiona ugonjwa ndio alipiga risasi hapa.
Huu msalaba umetoka kwenye kaburi, wameweka msalaba wa zege, wanaogopa vyuma chakavu wataiba.
Baba, tunavunja na kufuta maagano ya damu za wazungu kwa damu yako, kila walichoiba Afrika sasa hivi imerejea vyote kwa damu yako. Tunasimamisha damu ya msamaha kwa ajili ya makafara yote ya damu, tunafuta misalaba yote ule uliotangulia kabla ya kirudi. Leo imefutwa rasmi na hii wiki ya kufuta mambo mabaya kwa damu ya Mungu imekuwa. Naziona kilo nyingi.
Hebu kamata huu
Zito sana.
Kilo 65.
50. Hii hapa
55.
Hii ngozi kwa tumia wenyeji wa hapa, kitanda hiyo godoro 6 kwa 6 waliandika.
Na huyu mzungu aliyefia hapa wanakujaga hata ndugu zake.
Huwa wanakuja baada ya miaka 3, wanakaa hapa kama siku 3 4.
Okay.
Kwa hiyo ni kitanda cha nani?
Wenyeji wa hapa tu.
Ni ngozi.
Ngozi.
Si vitanda vya asili.
Ile tuliona kule nguo ya kiume ya kike.
Na ni original kabisa.
Ya kike inazunguka, ya kiume ilikuwa inateremka. Sema tangu hapa. Tunakushukuru kwa kuwa umetuvua magome yote ya miti kwa damu yako imekuwa.
Au maziwa, umu unga, akitaka kupika anafungua hapa, anachota unga kwa kutumia hii hii sio hii uji, hii maji, haya majembe, ili ndio la zamani, ili wameigiza kwa miaka hii. Hii mifupa ya mijusi wale wakubwa walikuwa wanapatikana mikoa ya kusini miaka ile.
Lindi na Mtwara.
Ile mijusi mikubwa ambayo ilikuwa inaweza ikameza mtu. Skeleton yake ile.
Ndio ile ambayo nani madimosa ile anachezeaga kwenye movie, ndio ile. Ndio ile hapa. Uko Ujerumani
Mifupa yake
Serikali inadai kwamba ilirudi.
Sasa hapa imefikaje?
Lile kubwa liko kule halijarudi.
Hii hapa ni dogo.
Sasa hapa kwenu imekujaje mijusi hiyo? Na huku nako ilikuwepo?
Simechukuliwa Lindi huko.
Imeletwa.
Kwa hiyo hizi ni mifupa hizi.
Mifupa yake.
Imekaa kama mawe.
Hiyo tu mifupa yake.
Hii ni mifupa hii.
Si mchezo.
Kuliko kama jiwe.
Imekauka.
Unaambia bustani ya Edeni ilikuwa hapa.
Hii ni Huu itakuwa ni kwenye kiungio hapo. Umeona eh? Sasa ukiona hii nani hii imeingizia dunia hela nyingi mno, mabilioni ya pesa. Nitakuonesha nani yake.
Sema tena Mungu Baba, tunakomboa utalii wetu, mali asili yetu tunaikomboa kwa damu yako, na sasa hivi imerejeshwa kwa damu ya msamaha, imekuwa.
Hebu kalete simu yangu pale kwenye nani.
Hii wameleta juzi juzi hapa, hawajanieleza ni hii walikuwa wanatumia wenyeji wa hapa hii kwa ajili ya hii unachukua karanga unaweka hapo na saga, unapata kitu cha kuweka kwenye mboga.
Karanga inasagiwa wapi?
Unachukua hili wewe unaweka karanga hapo.
Inasagiwa kwenye hii.
Hii Siginio.
Hii wanaitaka si nini?
Hii walikuwa wanafanya matambiko ya kimila, imani zao. Mtu akizaa watoto wawili kwa mara moja mapacha, walikuwa na imani kwamba ukizaa mapacha uchulo. Bila kufanya matambiko ya kimila watoto wanaweza wakadhulika. Kwa hiyo mtu alikuwa akipata watoto wawili kwa mara moja, unaandaa vitu kama hivi, alafu kulikuwa na wazee maalum wanakuja kufanya matambiko kama vile kutoa mikosi kwa imani yao. Hii Livingstone wakati anafika hapa ndo alikaribishwa na Mwarabu kwenye Golden.
Hiki ni cha asili original.
Chenyewe akaondoka nacho.
Huu mji ulikuwa unaitwa Unyanyembe, uliitwa Tabora kwa ajili ya hii.
Kwa haya ni asili ya kipindi kile.
Huyo mjusi huyo hapa.
Tafasiri.
Hii toboro ile.
Tumia shilingi 20.
Fedha zilizokuwa kipindi hicho.
Baada ya kupata uhuru tulikuwa tunatumia hizi
kubwa sana.
Shilingi 20.
Anamkimbia mjusi.
Hii mwaka gani?
Baada ya kupata uhuru mwaka 61, baada ya kutoka
Hela ya kwanza ilitangazwa mwaka 66 ya Tanzania kwa kuachana hela za wazungu.
Hii si ikoja kwa ile nani yake.
Kwa sasa hivi hii ilishafutwa.
Ilikuwa
Hii hela.
Hazipo kwa
haifanyi kazi tena.
Sina hata noti ya 200
Hii ndio ilikuja mpaka kwenye noti ya shilingi 100, ile 100 ya nyekundu.
Mpaka noti ya 100 nayo imeisha.
Hizi ni za hapa Tanzania.
Nyerere tunamuona hapo.
Baada ya uhuru.
Hela ya kwanza ya Tanzania ilianza kutumika mwaka 1966.
Ulikuwa unaificha wapi hela? Inakaa wapi?
Ziko hapa hapa.
Hapo hapo.
Zilikuwa na thamani.
Acha kwanza.
Maana mshahara ulikuwa shilingi 7.